Swali langu kwako, ukiwatazama hawa Yanga na mwenendo wao, maana Simba na Yanga zote za Tanzania, ukitazama Yanga na mwenendo wao, unawaona Yanga wakiipiku pengine Simba kwenye ule utawala wao wa kuaminiwa na CAF kutokana na alama zao kuwa kubwa zaidi kuliko timu nyingine yote ya Tanzania.
Sawa.
Yanga wanakuja ndio
Sawa, lakini Simba nao wao ndio wataweza kutengeneza either wapitwe na Yanga au waendelee kumaintain kuwa juu ya Yanga, ni wao.
au wao kwa juu ya Yanga
Na ndio maana kila siku nasema administration, labda nitumie neno rahisi, management inaweza kuwa ngumu.
ndio
Administration, uongozi ni kitu kikubwa sana kwenye taasisi yoyote, sababu uongozi ndio unatengeneza vision, uongozi ndio unatengeneza direction, uongozi ndio unaleta motivation.
uongozi ndio vision okay, ndio uongozi ndio chachu kwa ufupi
Umeona eh? Ndio chachu ya taasisi yoyote kwenda kwenye mafanikio.
kabisa
Kwa hiyo Simba wana timu nzuri sasa hivi, lakini bado inahitaji vitu vichache ambavyo vinaweza kuifanya iwe bora zaidi, kwa sababu unapokwenda kushindana kwenye kiwango cha Afrika ni tofauti na unavyoshindana kwenye kiwango cha Ken Gold, Mtibwa, Ruvu Shooting, JKT Tanzania.
ndio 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 ndio
Ni kwa mfano, nimemsikia msemaji mmoja anasema, ambayo ni kujipa moyo, lakini ukweli hauko hivyo, kwamba unapojipanga kwenda kucheza na Yanga wewe Ken Gold unakuwa na maandalizi ya kawaida kama ungeenda kucheza na Mashujaa.
Ken Gold
Kwenye mpira hakuna kitu hicho.
Wow, kitu ambacho si kweli. Unapokutana na timu ngumu
Wote mko katika sahani moja, yaani wote mko daraja moja, Premier League, lakini Yanga sio Ken Gold.
ndio, ila madaraja lazima tukubali ni tofauti.
Lazima tufike mahala tukubali kwamba
Yani kwamba Yanga ni Yanga na daraja lake au na level yake, daraja ni moja.
pamoja na daraja moja, kwamba wote mnaishi Dar es Salaam, lakini yuko anaishi Masaki, mwingine Mbagala kwa nani Charambe, lakini yote si Dar es Salaam.
Hamwezi kuwa sawa kwani? Wote si mnalala mnaamka.
Lakini je, Masaki na Oysterbay ndio Mbagala kule nani kwa nani kule nini panaitwaje sijui wapi Mbagala kwetu kule Gala, kule Maji Matitu ndio sawa sawa.
Maji matitu. Ewa.
Lazima tukubali yote ni Dar, si ndio? Lakini Oysterbay sio Maji Matitu.
Ndio.
Lazima tukubali hilo. Sasa hii ni katika kujipa moyo, ni jambo jema.
Ndio.
Ndio maana nasema hivi, hawa Yanga na Simba pamoja na hizi renki tunakwenda juu, lakini sasa hizi renki zitusaidie kuchukua ubingwa wa Afrika.
Ndio. Ndio. Ziendane basi kidogo, ubingwa. Sio ranking tu, ranking tu.
Nilikuwa natoa mfano juzi nani Makoa, Enyimba International imeanzishwa tayari, Simba ina miaka 40.
Ndio. Makoa Ndio. Ndio Enyimba inaanzishwa kutoka Nigeria huko.
Ndio Enyimba inaanzishwa. Simba ina miaka 40, Yanga ina miaka 41.
Ndio.
Kwa maana ya 35 Yanga, 36 Simba.
Simba ndio Enyimba.
Enyimba inaanzishwa tayari Yanga ina miaka 41.
Umeona sasa?
Enyimba ni bingwa wa Afrika mara tatu.
Umeona sasa?
Sisi tumekalia Yanga kaka, Simba kaka.
Unajua, ngoja nimwambie Kaduguda.
Tutoke huko.
Yaani kuchukua ubingwa sio miaka, sio umri.
Utaniambia chochote. Sio? Umri unamata.
Ah, no. Yaani unajua, ngoja nikwambie Kaduguda.
Unajua na mimi nitamsaidia Kaduguda.
Yaani timu kuwa bingwa sio umri.
Peter, ngoja hapo hapo
Ndio.
Inategemeana.
wewe unaendelea Peter.
Ngoja kwanza nimalizie kwanza Kaduguda.
Na mimi nataka nimtetee huyo huyo Kaduguda.
Sawa.
Kabla sijamaliza huwezi kutetea hoja wakati hujajua natetea nataka kuzungumza kitu gani Makoa.
Kwa sababu najua unachotaka kuzungumza nini.
Haya basi zungumza sasa.
Unambishia mwenyekiti Peter?
Sasa
Eh?
Sababu hoja yangu hajaijua.
wewe Peter,
Unambishaje
Anataka
ngoja
mwenyekiti
kuzungumza hivi.
Kaduguda.
Peter?
Haya tuende kwenye hiyo hoja.
Utakwenda kwa mwongozo.
Kaduguda wewe nyamaza.
Eh.
Wewe nyamaza.
Sawa.
Peter, wewe kwenu umezaliwa watatu au wanne, tufanye watano.
Ndio.
Wewe ni wa kwanza kwenye familia yako, si ndio? Alafu kuna mdogo wako wa nne kati ya watoto watano au yule watano, si ndio? Anakuja, wazazi wenu wamejitahidi kuwafanyia tufanye kama kila kitu sawa sawa, si ndio?
Muda unaenda kama Makoa.
Mimi ndo mwenyekiti. Kwa ufupi, mdogo wako wa nne au watano, yeye anakuja ananunua gari, anajenga, anaoa, anafanya maendeleo.
Usipoteze muda wako. Kiufupi anafanya maendeleo kuliko mimi.
Wewe kaka yao wa kwanza, yani bado huna Yaani hata dalili ya kuoa, kufikiria kupata mchumba, unapata fedha
Na kizuri zaidi, kizuri zaidi unasikia Makoa, huyu bwana Peter ungemwacha akamaliza.
Ndio.
Maji dawa yake ipo. Na kizuri zaidi, hizo opportunity alizozipata mdogo wako, wewe umezipata kubwa kuliko.
Kubwa kuliko.
Sasa iko hivi, ngoja niwaambie kitu.
Iko wapi?
Sawa?
Akili yako
Aya,
Yaani unajua
mbovu tu.
utatuambia nini?
mfano, ngoja nikwambie Makoa, mfano nataka kuuleta kwa mfano, si ndio?
Utatuambia nini?
Mfano umesema mfano wa kuoa, si ndio?
Sio kuoa maisha.
Sio kuoa tu.
Sasa umesema kuoa.
Kuoa, maendeleo,
Amesema ana gari, hayo sio
Sasa
nyumba kajenga.
kuoa.
sikiliza, katika mifano aliyoitaja Kaduguda,
Ni maisha.
Wewe umeona kuoa tu.
Amezungumzia kuoa.
mifano aliyosema.
Usinukuu kitu kimoja katika.
Kwani nukuu maana yake nini?
Sasa anarejea kwenye Adidu.
Mbona nukuu maana yake nini?
Amerejea kwenye Adidu.
Mbona gari ya kusema?
Ndio maana nasema hivi, mimi nikipata muda wa kuongea, mniache nizungumze.
Asimerejea kwenye Adidu za rejea. Zungumza. Pasuka.
Yasiri unasemaje?
Nukuu ambao nyewe mmesema.
Haya, kabla hujaongea Yasiri unasemaje?
Mfano mdogo, kwa mfano Azam, sawa?
Unaona?
Azam achukue ubingwa wa klabu bingwa sasa hivi, sawa?
Ewa.
Simba na Yanga wao bado hawajachukua.
Bado watajisikiaje?
Alafu useme
Je, unafikiri inakuwaje?
Pita,
haijalishi.
Sasa ndio maana nakwambia hivi, mimi sijamaliza hoja yangu.
haya Pita, endelea sasa. Endelea. Ngoja tetee hoja yako, nimekuruhusu.
Yaani huwezi, ndio maana hata mahakamani, sawa?
Karibu.
Hata kama mtu ni mshtakiwa, anasikilizwa.
Na anaruhusiwa kujitetea.
Ndio. Hoja yangu iko hapa. Si ndio?
Ndio.
Kuchukua miaka 40, si ndio? Umezaliwa, alafu hujachukua ubingwa, si ndio? Ni kosa la nani?
Kosa lako mwenyewe.
La kwako wewe.
Sasa iko hivi, ametoa mfano wa nini? Wa familia. Kwamba umeoa, mdogo wangu ameoa.
Kanunua kiwanja, kajenga, kanunua gari,
Kuoa sio kama sitaki kuoa.
Na una matatizo.
anaendesha.
Kwa hiyo unataka kumaanisha.
Sio matatizo. Yaani iko hivi, iko hivi.
Kuna umri lazima
Unataka kumaanisha
Ngoja nikwambie
uoe.
Simba na Yanga hawataki kubeba ubingwa, unachomaanisha.
ngoja nikwambie hivi. Huwezi kujua. Huwezi kujua.
Hawataki kubeba ubingwa wa Afrika.
Hawataki. Ngoja nikwambie. Hesabu ranking. Ngoja nikwambie. Hesabu ranking. Sawa, hesabu ranking.
Ndio.
Yaani mabadiliko ya ranking, si ndio? Yameanza kufanyika mabadiliko 2016, si
Ndio.
Ndio.
ndio? Yaani huu mfumo ambao tumeutaja ranking zake hapa 2016, si ndio?
Ndio.
Yanga imeanza 1935.
Na tano.
Umenielewa? Sijui kama Kaduguda kashazaliwa.
Na wakati wanafanya hizo ranking Yanga haipo.
Ngoja sasa. Yaani ranking zimebadilika mwaka gani? 2016. Si ndio?
Ambapo Yanga haipo sasa.
Ambako mabadiliko yake yameanza kutumika 2018 ndio Simba tumeanza kuona wanaanza kupata hizi alama, si ndio?
Okay.
Ndio maana nakwambia hivi, kupata
Na huko kote kabla ya mabadiliko hakukuwa na mabingwa wa Afrika.
si ndio nasema hivi?
Mabingwa wamekuja baada ya mabadiliko.
Ngoja nikwambie. Unajua Makoa kitu ambacho hujaelewa.
Ndio wale wa viongozi wajanja wajanja kama Peter.
Mpira wetu sisi wa Tanzania uko sehemu moja tu kwenye Simba na Yanga. Mtanielewa hoja yangu.
Hapana.
Mtanielewa hoja yangu. Kuna mechi ya Simba na Yanga ikichezwa, ndio unaona viongozi wazee wanaiona sasa hii ndio mechi, ndio yani si ndio finali.
Ndio. Ya kushikamana, tuko pamoja.
Ndio finali ya nini? Ya CAF hii tunacheza sasa.
Sijakuelewa anachosema.
Nisikilize basi kwanza.
Simba na Yanga ikicheza si hapa Tanzania, anamaanisha ndio inakuwa
Wapi sasa? Inakuwa
Yaani iko hivi, nisikilize basi.
ndio fainali ya CAF, tofauti na mchezo mwingine.
Ndio ujue
fainali ya CAF.
Inakuwa ametoa mfano kama
kwamba mentality ya mpira wetu wa Tanzania hatuwezi kutoboa kwa sababu hiyo. Sawa, viongozi wengi waliopita katika timu za Simba na Yanga hawakuwa na mentality ya Kiafrika ya kufanikiwa kimataifa.
akina Kaduboi hao.
Sio kweli, sio kweli.
Iko ndio kweli. Kwa sababu gani?
Hapana, hapana, hapana.
Kwa pointi yako unayohoji,
Wako viongozi walifanya makubwa hukuwaona.
walienda wapi kwenye Afrika?
Wamekwenda mpaka nusu fainali.
Wakafanya nini?
Wamefika nusu fainali. Wamefika wapi sasa leo?
Wakafanya nini? Walifanya nini?
Nusu fainali sio jambo dogo.
Ndio maana nakwambia hivi, hoja yako ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Umetaja mfano, ndio hoja ya Kaduguda.
Na ndio hoja kubwa.
Ukufika nusu finali nothing. Umefika nusu finali haya nini?
Si kweli bwana.
Si ndio?
Kama anayefika nusu fainali ni nothing, anayefika robo ni nani? Tuambie.
Ndio maana nakwambia hivi, hoja yako ni kutaka timu ichukue ubingwa.
Tuambie, ngoja kwanza.
Lakini Yanga akacheza paka
Ndio hoja Kaduguda.
Mimi napenda, ngoja napenda tuwe mabingwa wa Afrika.
fainali. Yanga akacheza paka fainali.
Baadaye nini kimefuata?
Sasa wewe upende kuwa bingwa wa Afrika?
Hajachukua kombe.
Kaduguda anazungumzia nini? Tunazungumzia timu kuchukua ubingwa, si ndio? Wa Afrika.
Mimi nimesema hivi.
Akasema hoja kwamba Enyimba imechukua ubingwa mara tatu na imeanza miaka 40 kabla ya Simba na Yanga kushaanza.
Walikuwa na mipango na mikakati.
Maana walikuwa wanataka, lengo lao walikuwa wanataka kuchukua michuano ya Afrika. Ndio maana mimi nakuja hapa.
Kwa hiyo Simba na Yanga hawataki.
Hawakuwa na mipango hiyo viongozi waliokuwepo. Ndio maana mpaka leo Kaduguda amekuwa kiongozi wa Simba.
Si ndio? Sasa ndio ni udhaifu.
Si
Ndio.
Hakuwa mimi kuwahi kuwa sio issue.
ndio? Amepeleka Simba nusu finali, atuambie.
Nasema hivi, kuwahi kuwa kiongozi, hayo ni majibu ya Maleiman na wewe ukiwemo. Kwa sababu mtu amezaliwa Kigoma, amekulia Kigoma, anapajuaje Dar es Salaam bila kufika?
Lazima ufike.
Lazima afike.
Sasa kumbe mimi kwenda Simba ni tatizo. Nimeyajua haya kwa sababu nimekwenda Simba. Ndio maana nimejua kuna matatizo.
Kwamba viongozi hawataki kwenda nusu finali. Kwamba viongozi wa Simba hawataki kwenda nusu finali.
Sio hawataki, wewe ndio unasema.
Hawana mipango au hawana nini?
Wewe ndio umesema kwamba hawataki kwenda huko.
Unajua hoja Makoa, wewe ndio mwenyekiti wa mjadala.
Nimesema hivi. Hapana.
Uko hivi.
Mimi nadhani huu
Mimi nilichosema
Sawa?
mjadala haumaliziki sasa hivi.
itatusaidia zaidi ranking yetu kama tutachukua ubingwa wa Afrika, itakuwa na maana nzuri zaidi.
Kaduguda. Okay.
Ndio maana hoja ya Kaduguda anapohoji, ngoja kwanza Makoa.
Sasa huu mjadala huu kama mwenyekiti,
Usigeuze hoja yangu.
Anapohoji kwamba
tuna dakika mbili.
Mimi sijahoji, nimetoa ushauri.
Tuna dakika mbili.
Wewe ndio unageuza kauli yangu. Nilichosema hivi, hizi renki za Simba na Yanga zitakuwa na ubora mkubwa zaidi kwa Watanzania kama zitafanya mikakati ya kuchukua na ubingwa wa Afrika.
Okay.
Umenielewa? Nimetoa ushauri, sijabeza, na nimesema kwanza ni jambo zuri kuwa na Simba iko nafasi 8 Afrika nzima,
Shauri. Ndio.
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 Yanga iko 11, kwa sababu klabu za Afrika ziko zaidi ya 10,000.
Ndio. Ndio.
Sasa unapokuwa na klabu mbili ziko kwenye 20 bora Afrika nzima ni jambo la heri, lakini itakuwa ni heri zaidi wakapambana wachukue na ubingwa wa Afrika.
Ndio. Kabisa. Wakinyakua
Ndio maana ukahoji kwamba
Sikuhoji, nimeshauri.
sasa
kwani ngoja kauli ya Kaduguda wakati Nyimba inachukua ubingwa mara tatu, kauli yake ilikuwa inalenga nini?
Sasa unalazimisha, mimi nimeshauri kwamba hii klabu ipo muda mrefu. Kwa mfano mimi umri wangu huu na kwenda miaka 60, si ndio? Hata nyumba ya kulala sina.
Huna.
Anakuja Peter Passion ambaye ni kama mjukuu wangu, ana nyumba ya kulala.
Ndio.
Labda mimi nitakuwa na mapungufu, lazima ukiambiwa ukubali.
Umeona ni tatizo hilo kabisa.
Ndio maana nasemaje sasa? Ndio mimi nakuja kwenye point yangu kwamba viongozi wengi waliopita kwenye hivi vilabu vya Simba na Yanga hawakuwa na mentality ya kuchukua ubingwa wa Afrika kwa
Ndio.
Si kweli, si
Okay, sawa.
sababu moja.
kweli.
Kwa sababu moja.
Wako watu walifanya kazi kubwa.
Kwa sababu gani nakwambia hivi Makoa, utanielewa Kaduguda tu.
Sio viongozi, kuelewa.
Mimi nadhani huu mjadala tutafutie muda ili uwe mpana
Iko hivi. No, wewe
Sababu mimi
zaidi.
kigeuza.
nimekuwa kiongozi wa Simba.
Muda unakwenda, muda unakwenda.
Iko hivi Kaduguda na Makoa.
Maliza basi pointi yako.
Na ngoja nimalizie basi.
Malizia basi, muda unaenda.
Nakuja kwenye point yangu kwamba mentality ya viongozi wengi wa hizi vilabu wakiona mechi ya Simba na Yanga ndio kama fainali ya CAF Champions League,
Hapana.
Ala.
wataungana nguvu, timu itaenda kambi sio Pemba, nyingine timu itaenda Morogoro sio Bigwa, watakaa wataitana, timu ichezeje, utakiwa kuingia kambini mchezaji, sijui usiongee na simu, unapokonywa simu, unafanya makorokoro kibao kwa ya dabi.
Ndio. Muamala usiingie.
Umenielewa?
Wala hiyo sio hoja.
Baada ya hapo sasa mechi ikiisha ya dabi, matokeo yakitokea, kocha aliyefungwa anatimuliwa.
Umeona sasa.
Hapana.
Umenielewa vizuri? Kuna mwenyekiti wa sasa wa Simba katika kugombea alisema hivi, mimi mkinichagua nitakuwa naifunga Yanga.
Ndio.
Au kuisikia hiyo?
Hii
Na
Si ni
nilisikia.
kwani mimi sijambeza?
siasa za uchaguzi Peter? Zile si ni siasa za uchaguzi?
Sasa wewe okay, unaendaje baada
Alafu ni viongozi
Okay,
Siasa unajinadi,
wangapi wanasemaga
mimi sikizeni sasa.
unakaje kwenye uongozi?
unajua Peter.
Ngoja niwaambie Esther.
Unakaje kwenye uongozi unasema kwamba nataka nikaifunge
Hapana.
Hapo tutakaa sana bana.
Yanga baada ya kutafuta ubingwa wa
Aya, Peter na Kaduguda.
Hapo tutakaa sana. Hapo tutakaa.
Na hivi vitu vipo sehemu zote.
Huu
Ukienda Misri inapocheza Zamalek na El Ahly ni Simba na Yanga.
Kesho tutaendelea nao.
Haya mambo yapo sehemu.
Kesho tutaendelea na huu mjadala.
Ukienda wa South Africa, Orlando Pirates na
Kesho.
tutaufanya kuwa mjadala wakati mwingine.
Kaizer Chiefs ni kama Simba na Yanga. Haya mambo yapo, ni kawaida tu.
Huu bado mimi nadhani katika hili hata kuna wasikilizaji wanatusikia sasa hivi.
Kuna shida zipo, lazima tuziaddress.
Mimi nadhani kuna wasikilizaji wanatusikiliza sasa hivi walitamani wawe sehemu ya kuchangia.
Ndio Makoa.
Hili tutalifanya kuwa sehemu ya mjadala wakati mwingine.
Ndio.
Ila Jackson Jafes au mtoto wa kazi bila kuchoka anauliza tu, jamani nisaidieni, Mpanzu anacheza namba ngapi? Nijibu tu basi. Mpanzu anacheza namba ngapi?
Mpanzu rafiki yake napita, tuambie.
Inategemea na kocha atakavyomtumia.
No,
Namba halisi ya Mpanzu msikilizaji anataka kujua, tusizunguke.
Mpanzu ni kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo ukisema anacheza namba ngapi, mimi nitakuwa nakosa jibu kwa sababu mwalimu anaweza akamtumia.
Namba kwenye mpira zipo. Ukisema kiungo mshambuliaji is too general kwa mtu wa kawaida kuelewa.
Ndio.
Mpira una namba 1 mpaka 11.
Okay.
Hizi namba zipo, isipokuwa kadri muda unavyozidi kwenda, miaka inavyozidi kwenda, watu wanakuwa na ubunifu.
Ndio maana mimi nimekwambia hivi Kaduguda.
Ndio maana zinakuja hizi system.
Na ndio maana nikasema
Hizi system haziondoi namba za wachezaji, isipokuwa zinabadilisha majukumu ya wachezaji kule uwanjani.
Okay.
Ndio.
Okay.
Lazima uwe
Sasa ngoja nimjibu Kaduguda in short, si ndio?
Muda umeisha.
Jamani, hii ni
Huyu ni
Muda umeisha.
message ilikuwa ya wasikilizaji, ya msikilizaji tu.
mchezaji anacheza winga ya kulia na winga ya kushoto. Basi.